Iran imekanusha tuhuma za Marekani kuwa ilijaribu kupanga njama za kumuua rais mteule Donald Trump kabla ya uchaguzi wa mwezi Novemba. Iran imeita madai hayo kuwa ni njama iliyopangwa na wafuasi wa Israel kwa lengo la kuchochea mvutano kati ya Washington na Tehran. Ijumaa, Wizara ya Sheria ya Marekani ilidai kuwa maafisa wa Iran walimuomba mtu anayeitwa Farhad Shakeri kuandaa mpango wa kumuua Trump na kuongeza kuwa pia alipewa jukumu la kutekeleza mauaji ya raia wa Marekani na Israel ndani ya Marekani. Shakeri alielezewa kuwa ni raia wa Afghanistan anayeishi Tehran baada ya kufukuzwa Marekani mwaka 2008 kufuatia kifungo kirefu cha jela kwa kosa la wizi. Mashtaka hayo pia yaliwahusisha raia wawili wa Marekani, Carlisle Rivera na Jonathan Loadholt, ambao walishutumiwa kwa kuisaidia Tehran kufuatilia raia wa Marekani mwenye asili ya Iran. Mashtaka yaliyotangazwa leo yanaonyesha juhudi za Iran za wazi za kuwashambulia raia wa Marekani, wakiwemo rais mteule Donald Trump, viongozi wengine wa serikali na wapinzani wanaokosoa serikali ya Tehran, alisema mkurugenzi wa FBI Christopher Wray katika taarifa yake. Jumamosi, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran, Esmail Baghaei, alikanusha tuhuma hizo moja kwa moja, akiziita zisizo na msingi wowote. Madai kama haya kwa wakati huu ni njama iliyopangwa na vikundi vya Wazayuni na wapinga Iran, ikilenga kuzidisha mgogoro kati ya Marekani na Iran, aliongeza. Baghaei pia alikumbusha kwamba Iran imekanusha madai kama hayo ya uongo hapo awali. Alikuwa akimaanisha mashtaka ya Wizara ya Sheria ya Marekani ya mwezi Agosti, ambapo raia wa Pakistan alishtakiwa kwa kutumwa Marekani na Iran kutekeleza mauaji. Moja ya mashambulizi yaliyopangwa yalielezewa kumlenga Trump. Trump alikuwa shabaha ya majaribio mawili ya mauaji mwaka huu kabla ya uchaguzi. Jaribio la kwanza lilifanyika Julai wakati Thomas Matthew Crooks alipomfyatulia risasi kwenye mkutano huko Pennsylvania na risasi moja kumgusa sikio. Mshambuliaji huyo aliuawa papo hapo na kikosi cha usalama. Tukio la pili lilitokea mwezi Septemba wakati mshukiwa anaitwa Ryan Wesley Routh alipodaiwa kujaribu kumuua Trump katika uwanja wake wa gofu huko Florida, lakini alikamatwa na usalama. Ready to grow? Market, sell, and deliver like a pro with no tech skills needed. Welcome to E360 Mart, Tanzania's ultimate marketplace, bringing your products to millions. Sign up now. E360mart.com. E360 Mart. More customers, more sales, more success.